Yeah. Kaata orkilikuai layieu nainosu, kake atalakine enaikunaki ntae, atalakine enaikunaki kewon, kedua naleng alang temile mulot. Kaata orkilikuai layieu nainosu, kake atalakine enaikunaki ntae, atalakine enaikunaki kewon.
Enkai ai osina linono lele mareita oinoto entorroni. Naa ikiomon iyie Enkai ang' piilo airupurup nintagol. Ore pookin oishirita Olaitoriani, kaatomono Enkai ormurani erupurupa. Tojito irkiyio lenye.
Sere, shomo sere. Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyorra Enkai aitalang iyiok. Sere, shomo sere. Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyorra Enkai aitalang iyiok. Kayieu nai ake nibolu nkonyek nidol ele osho lekitamana kintirakita amu kinyor pookin. Kake shomo sere, shomo mekitang'amu Olaitoriani. Ore yiok enekias Enkai ake kijoki mekitang'amu iyie. Mekitang'amu nekipik enesisi amu ninye ake oitore.
Tunavyomjua vizuri Mzee Meleji. Sina wasiwasi kwa nini sote tuko hapa, lakini tuko hapa kwa sababu ya upendo wake. Tuko hapa kwa sababu ya familia yake. Kwa wale wanaoniona familia, nitawauliza swali. Hiki ni kiatu cha Mzee Meleji. Narudia tena, kiatu hiki nilichokishika ni kiatu cha Mzee Meleji, hata kama ni cha kwangu. Mzee Meleji alivaa kiatu chake, na kiatu hiki alichokivaa ndicho kimetufanya tufike hapa. Wanafamilia, nani atavaa kiatu hiki?
Tushuku eseriani atua yiok Baba. Sere, shomo sere. Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyorra Enkai aitalang iyiok. Sere, shomo sere. Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyorra Enkai aitalang iyiok.
Kama mtu anacho, mpe haki yake, kama kamkosea ambaye hana. Babu alikuwa ananiambia usidharau mtu. Haujui kesho, kesho kutwa atatokea mtu mwingine atapata zaidi ya yule. Kwa hiyo ndugu zangu, wosia wa babu ndio huo alikuwa anatuambia, na waasa wajukuu zangu, mjukuu wangu, na kuomba uwe mwaminifu kwa kila sehemu uendapo, usidhulumu mtu. Ndugu yangu, usimdhulumu mtu yoyote. Wanangabobo, tuache kwenda asilimia kubwa kule tunakwenda. Kule hakuna msaada. Msaada wako ni kazi, kupambana wewe mwenyewe. Dhulma tuache. Mpe mtu haki yake, hata kama ni 200. Mkishakubaliana na mtu nakupa shilingi 200, mpe haki yake. Msikimbie unampa shilingi 100. Kesho, kesho kutwa ule mtu
Etonyorra Enkai enyorru naleng aitalang iyie. Kake enting'iri amu ejiti ntae Enkai orkiyioi linyi. Sere, shomo sere.
sere, Shomo sere yie.
Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyorra Enkai aitalang iyiok.
Kai naa yiok kinko.
Sere, shomo sere.
oh sere, Sere, sere.
Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyorra Enkai aitalang iyiok.
Enkai taa Enkai pokira.
Sere, shomo sere.
sere, Kitejo sere.
Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyorra Enkai aitalang iyiok.
Eme naleng kake Sere.
Sere. Shomo sere.
Oh, sere.
Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyora Enkai aitalang iyiok.
Tenibolu nai nkonyek.
Sere.
Sere.
Shomo sere.
Nidol ele osho lekimanita.
Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyora Enkai aitalang iyiok.
Kake esiai Enkai nena.
Sere.
Sere yie.
Shomo sere.
Mekintoki aishir.
Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyora Enkai aitalang iyiok.
Mekitang'amu Enkai ake.
Sere.
Sere yie.
Shomo sere.
Oh.
Kinyor naleng iyiok iyie kake kitonyora Enkai aitalang iyiok.
Shomo yie sere.
Babu yetu Paulo Laizer alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1934 katika kitongoji cha Madepe iliyopo kata ya Ngabobo kwa sasa, na baadaye kuhamia kitongoji cha Ngobeni, kijiji cha Ngereani, wilaya ya Longido. Marehemu Paulo Laizer alihama kutoka kijiji cha Ngobeni na kuhamia kata ya Ngabobo mnamo mwaka 1951. Elimu. Marehemu babu na baba Paulo Laizer hakufanikiwa kupata elimu ya darasani, japo alikuwa mwasisi mkubwa wa kusomesha watoto wake. Ndoa. Marehemu Paulo Laizer alifanikiwa kuoa wanawake watano na tunamshukuru Mungu kwamba wote wapo hai mpaka sasa. Uongozi. Marehemu Paulo Laizer alifanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi wa kimila maarufu kama Laigwanan na kuwa mwanachama mzuri wa Chama cha Mapinduzi toka kipindi cha tano hadi umauti ulipomkuta. Kazi. Babu yetu Paulo Laizer katika kipindi cha uhai wake alijishughulisha na ufugaji na kilimo. Babu yetu Paulo Laizer alibatizwa mwaka 1999 katika kanisa Katoliki Kigango cha Ngabobo, parokia ya Engikaret, jimbo la Arusha, chini ya jumuiya ya Mtakatifu Teresia ambayo ni jumuiya inayounda familia yake. Uzao. Marehemu babu yetu Paulo Laizer alifanikiwa kupata watoto 35 ambao kati yao wa kiume ni 15 na wa kike 20. Na waliopo hai mpaka sasa ni watoto 32 ambao wa kiume ni 13 na wa kike 19. Na waliotangulia mbele za haki ni watatu. Marehemu Paulo Laizer alifanikiwa kupata wajukuu 202 na kati ya hao 199 wapo hai na watatu wametangulia mbele za haki. Pia alifanikiwa kupata vitukuu 32 na walio hai ni 31 na wawili wametangulia mbele za haki. Maisha yake kwa ujumla katika jamii. Marehemu Babu Paulo Laizer alikuwa akituasa na akiwaasa watoto wake kupendana, kushirikiana na kutodhulumu wengine. Marehemu babu yetu Laizer alianza kuugua mwaka ugonjwa wake kuonekana na kutambulika mwaka huu 2024 mwezi wa kwanza na kupelekwa katika hospitali ya Dr. Limu iliyoko Moshi. Baada ya kurudishwa nyumbani, hali yake ilizidi kuwa mbaya na kupelekwa tiba mbadala ya Afrika Mialama iliyopo Memela kwa matibabu zaidi. Alifanikiwa kufanyiwa vipimo na kugundulika kuwa ana tatizo la uvimbe kwenye ini, na ndipo akapata dawa za kutuliza maumivu na kurudi nyumbani. Marehemu Paulo Laizer hali yake iliendelea kubadilika na kuwa mbaya zaidi na kupelekwa katika hospitali ya KCMC dawa Ya kutuliza maumivu. Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024 babu yetu Paulo Laizer hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi na kurudishwa hospitalini, na kabla ya kufikishwa hospitalini mauti yalimkuta. Babu yetu amefariki akiwa na miaka 90. Akiwa na miaka 90. Shukrani. Tunashukuru madaktari wote na wahudumu kwa kituo cha tiba mbadala ya Afrika Mnyalano, hospitali ya Dr. Lyimo, hospitali ya KCMC kwa kujaribu kuokoa maisha ya babu yetu. Tunawashukuru pia viongozi wa kiroho